Tumeishi naye kwa muda mrefu, ndio maana kabla ya kumswalia jana tulitangaza, jamani, mwenye deni basi tumelihamisha lile deni, tumeshafanya hawala, tumelihamisha lile deni kutoka kwake lije kwetu sisi ndugu zake ambao tumesalia, pamoja na jamaa wote ambao wako pamoja na yeye. Yeye ni mdogo wetu aliyezaliwa mwaka 60, 1960 kamili ndio alizaliwa. Kwa hiyo mwaka huu ilikuwa anatimiza miaka 62. Mwalimu Jumaa alizaliwa 1960, 1960 ndio amezaliwa yeye. Kwa hiyo ilikuwa mwaka huu ni mwaka wake wa 62. Juzi Mheshimiwa Rais ametimiza miaka 62 akafanya sherehe, lakini sisi bahati mbaya ndio kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu ametutoka ndugu yetu akiwa naye ametimiza miaka 62. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzima ambaye amejishughulisha sana na masuala ya dini kwa ufupi. Amefanya mambo mengi, tumemfundisha, tumekuwa naye. Mimi nimekaa naye tangu mdogo, alipomaliza shule tu mzee Zuberi, Sheikh Zuberi bin Ali alinikabidhi kwamba nikae naye, na nisimhesabu kuwa ni mdogo wangu, nimuhesabu kama mwanangu. Ndio wasia wa Sheikh Zuberi bin Ali. Na yeye mwenyewe alikuwa na tabia nzuri na mapenzi na makubwa na watu. Alikuwa hawezi kusema, hasimsemaji semaji ovyo ovyo, mpaka akikasirika basi ni jambo litakuwa lina makosa makubwa sana kwa huyo alimkasirisha. Lakini alikuwa ni mtu akipenda watu, akiwasogeza watu, na hata wale ambao wana matatizo ya kufikia, yeye ilikuwa anafanya mipango ya kuweza kuwafikisha ili haja zao ziweze kukidhiwa. Na wale ambao walikuwa na maneno magumu au mambo magumu, alikuwa akifanya sana shafaa kwa watu wa namna hiyo ili waweze kufanikiwa katika mambo yao. Kwa hiyo ameitikiwa sana kama mlivyoona tulivyomzika. Hali kama ile mliyoona kwa mazishi juzi ndio hali ile ile ilivyokuwa Dar es Salaam. Kishindo kilikuwa kikubwa na watu walijaa na watu wote walifika, na ndio maana hata magari tulichukua machache kwa ajili ya kuleta ndugu na jamaa, lakini haikuwezekana mpaka tukachukua magari 9, mabasi 9, kwa sababu walivamia watu wakaingia. Hatuwezi kuambia teremkeni, tuambia nyinyi nendeni tu, kwa sababu ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na mimi ni kiongozi wake, basi makatibu watafanya kazi zao, na makatibu nao wengi hapa, yuko katibu mkuu, yuko katibu wa mufti huyo hapa Sheikh Musa Ahmed bin Juma bin Ahmed Al-Buhri, kuna katibu wa baraza la ulama ambaye ni mwenzake anayesoma naye Sheikh Hassan Said Chizenga, pia kuna katibu tawala ofisi ya mufti. Sasa hawa hawezi kushindwa kuwaleta watu kwa ajili ya kuja kumzika mpenzi wao. Ni jambo zuri na jambo la kuigwa, na na hakika kwamba kijiji chetu hiki cha Kwamndolwa na Korogwe yote kwa ujumla tumepata msiba mkubwa sana wa kufelewa na mdogo wetu, ndugu yetu ambaye alikuwa na akhlaki za ajabu. Lakini wamemlilia watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali. Nimepata salamu kutoka sehemu mbalimbali. Hebu inani Sheikh, maana hizi mpaka wametuletea salamu mbalimbali, mamufti mbalimbali, mashekhe mbalimbali, wanazuoni mbalimbali, nchi za Kiarabu, nchi za wapi, wametuletea salamu kutokana na kufelewa na ndugu yangu au ndugu yetu huyu Sheikh Juma Abu Zubair bin Ali. Na tumepata vile vile salamu kutoka katika taasisi ya mfalme wa Morocco inaitwa Muassasatu Muhammadin Sadis lil Ulama al-Afariqa, yani taasisi ya mfalme ya wanawazuoni wote wa Afrika, taasisi ambayo mimi ni mwenyekiti au rais wa hii branchi ya taasisi ya Muhammad VI hapa Tanzania, lakini ni muasisi ambaye alianzisha taasisi hiyo nikiweko mimi mwenyewe huko Morocco. Hii taasisi imepata habari baada ya kufikishiwa na katibu wa taasisi ambaye ni Sheikh Musa simama tena bin Ahmed bin Juma kwamba mufti amefata msiba.
Basi wakasikitika, wakapiga simu, tukazungumza nao, tukajua tumemaliza, lakini hatukuweza kumaliza. Wao baadaye wametuletea barua ya taazia, barua ya kutupa pole kutokana na kifo, barua ya taazia. Taazia ni Kiarabu, Kiswahili kizuri chenye fasaha, maana yake kuwapa watu pole. Kwa hiyo hii ni barua ya kutupa pole sisi juu ya kifo cha Sheikh Jumaa bin Zubair Kanani, na barua yenyewe inasema, labda visomewe, usome tu
Nipe mic iko wapi? Barua inasema alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa alihi wa sahbihi ila fadilati Sheikh Abi Bakr Az-Zubair Mbwana hafidhahullah, raisu fari muasasa Muhammad Sadis ulama ila Afarika bi Jamhuriyati Tanzania. Yani hii ni barua ambayo inatoka kwa huko Muhammad Sadis, muasasa Muhammad Sadis kwenda kwa Sheikh Abubakar bin Zubair Mbwana, Mungu amhifadhi, raisi wa kitengo cha Muasasa Muhammad Sadis ulama ya Afrika katika nchi ya Tanzania. Maudhu ni tazia, yani kutoa pole, mkono wa pole kwa Mheshimiwa Mufti, Rais wa kitengo hicho nchini Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabaad, faqad alimna bibalighi taathur wal asafi, tumepata habari, tumepata kujuvya kwa majonzi, kwa kuathirika sana na huzuni kubwa, naba wafati lmashmuli biafillahi taala wa ridha, habari za kifo cha yule ambaye agubikwe na msamaha Mwenyezi Mungu na radhi zake, shaqiqumul marhum, ndugu yako wa kuzaliwa naye tumbo moja, almarhum fadilatu Alsheikh Alallama Juma Az-Zubair Mbwana, alladhi faqada fihi almuslimuna fi Tanzania, mtu ambaye kwa kifo chake Waislamu wa Tanzania wamemkosa na wametokwa na mtu ambaye ni zahidan warian imama qudwa, mtu ambaye ni mpanyongo wa dunia, mcha Mungu, imam, kiigizo chema kwa watu. Karasa hayatahu linashri taalimi lislami samha wa khidmati lislam walmuslimin, mtu ambaye kayatumia maisha yake yote katika kueneza elimu na hii ya dini hii ya Kiislamu na kuwahudumia Uislamu na Waislamu. Bihadhihi almunasaba, kwa mnasaba huu almuhzina ambao unatia huzuni sana, nuiribu lakum min khilalikum likulli almuslimina almuhibbina lilkhair, twapenda kuwajulisha nyinyi, yani wewe Mheshimiwa Mufti, Rais wa kitengo cha Muhammad Sadis Tanzania, na wale ambao uliokuwa nao miongoni mwa Waislamu na wapenzi wa mambo ya kheri na amani katika nchi ya Tanzania, kuwa an ahari mashairi taazi, kwamba mioyo yetu yaungua kwa hisia na tunaamua kuwapeni mkono wa pole, wasdaqal awatif wal muwasat, na hisia za ndani na kuwapoza katika msiba huu uliokuwa mkubwa, fi razi alfadhihi alladhi la radda liqadai llahi fihi, kwamba juu ya jambo hili zito liloshuka ambalo Mungu hakuna kuweza kulirejesha ila Mungu mwenyewe. Sailina Maula azza wa jalla, tukiwa tunamwomba Mungu aliyetukuka ayataghammada almarhuma biidhnillahi taala biwasi rahmat. Tukiwa tunasema hayo yote tukimwomba Mungu amgubike marhumu huyu kwa rehema zake zilizokuwa pana, wayuskinu ala aljinan, na ampe makazi katika pepo ya juu, maalladhina anama Allahu alaihim minan nabiyina wasidiqina washuhada wasalihin, kwamba wawe pamoja na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu miongoni mwa nabii na masidikina mashuhada na watu wema. Wa hasuna ulaika rafika, na si uzuri wa makazi lau kama wapata makazi pamoja nao, Mungu mpe makazi hayo. Kama nadullaha, kama vile vile ambao tutamwomba Mwenyezi Mungu anyarzuka dhawihi wa afrada usratihi alkarima asabra aljamil, na kwamba twaomba Mwenyezi Mungu awape watu wake na watu walio katika familia yake subira iliyokuwa nzuri, waljazaa alwafir, na malipo yaliokuwa mema, wayuawidha muhibbihi wa mutaalliqina bihi khairan amiman wa fadlan jasiman, na awape wote ambao ni wapenzi wake wenye kufungamana naye kheri nyingi na fadhila zilizokuwa kubwa kabisa. Bashir sabirina ladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sadaqallahu alazim. Imeandikwa na Aminul Am, katibu mkuu wa Muasasat Muhammad Sadis lilulama al-Afarika, Dr. Sayyidi Muhammad Rifqi kutoka katika nchi ya Morocco, wa Fas, kutoka mji wa Fas, nchi ya Morocco. Haya ni kuonyesha na barua kama hii kusoma hapa ilikuwa ni mahali pake, kwa sababu wamepewa pole mpaka wale waliotaalaki naye, wapenzi wake, watu wa karibu yake. Hatukuona kwamba kuna mahali pengine pa kuisoma hii ili ujumbe ufike haswa haswa kwa wale waliokusudiwa, ila hapa tuomba Mwenyezi Mungu dua hizi zilizosomwa katika barua hii Mungu asipokelee na nyinyi mpate maombi hayo mliombewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi baada ya tafsiri ya barua ambayo mmeelewa sasa vizuri kwa Kiswahili, hapa Mwalimu Hamisi, simama kidogo. Sasa Suleiman Abdallah Mchoima, hawa ndio waliokuwa wakisoma nao pamoja na huyu Sheikh Uthman. Wengine bado hawapo na wengine walitangulia kufariki mapema, wengine wako. Hawa ndio waliokuwa nao benchi moja na mswala na mkeka mmoja wakisoma pamoja. Huyu anaitwa Suleiman Abdallah Mchoima na huyu anaitwa Hamisi Sudi, Hamisi Athman Sudi, tunaita Junaid al-Baghdadi. Na huyu ni Hassan Chizenga. Huyu alipofika masomo yakawa mazuri tulimpeleka Saudia, na huyu naye alipofika masomo yakawa mazuri tulimpeleka Syria, pale Damascus Syria. Kwa hiyo kunao vijana ambao walishirikiana na Sheikh Jumaa pamoja na wengine wamefariki kama Ashraf Mwalimu, mmesikia katika kumrehemu hapa. Wote hao ni genge moja, ni genge moja, ni vijana wangu. Tumewasimamisha ili muone kwamba na mumeona jinsi alikuwa atiririka na tafsiri na nini. Nataka kufasiri mwenyewe akanyang'anya. Tafsiri alikuwa atiririka na ndio sampuli ya hawa wote unavyoona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haya yote tuliyofanya thawabu zake zimwendee Sheikh Jumaa Abu Zubair. Kuna makosa tunafanya Waislamu tunapofanya dua kama hivi, tawasuli tunafanya na kaeni sasa, kaeni na Qur'ani tunasoma, sadaka tunatoa na kila kitu, lakini tunapeleka thawabu chache sana, tunapeleka thawabu za cha kisomo tu peke yake. Kuna la ilaha illallah, kuna mambo ya adhkari zile nyiradi tunataka tumpelekee. Kuna thawabu za kumswalia Mtume takiwa tuchanganywe zipelekwe. Kuna sadaka mchele tutakao kula sasa hivi hapa. Hatuli mchele kwa ajili ya kutoa mchele kwa ajili ya kutoa watu njaa. Maana yake ni kutoa sadaka, kumtolea sadaka maiti. Kwa hiyo thawabu za sadaka ile ambayo tunaitoa sisi ya kuwalisha watu chakula, amesemaje Mtume? Afdalu al-a'mal it'amu ta'am, bora ya amali zote ni kumpa mtu kande, kumpa mtu chakula. Sasa tunatoa chakula, ile thawabu tutakazopata sisi kutoka chakula zote tumeshasema hapa, Mwenyezi Mungu mpelekee almarhum, uigwe mfano. Na Mwenyezi Mungu na nyinyi pia mnuie kwamba hatua zenu mlizotoka kule majumbani kwenu na huko katika miji yenu kwa ajili ya kuja hapa, wengine mna magari mmetia petroli mkatoa magari yenu mkayaumiza barabarani mkaja, ni thawabu nyingi mmepata. Basi ile thawabu zote tuzikusanye pamoja na hizi tulizofanya hapa, zote zimwendee marehemu. Nadhani nimeeleweka mpaka hapo. Hata wale wenye kusema haifai itimani wale tukula chakula bure wa roho, ni kwa sababu hawajaelewa nini makusudio. Wa roho kama twala hivi hivi tu kwamba tutakula. Kila mmoja na nyumbani kwake, kila mmoja na mchele hapa, kila mmoja na ugali, kila mmoja na manyama, makuku, wengine wafugaji hapa. Sasa mtu aache mambo yake aje ale hapa, kichaa hicho. Watu wamekuja kwa ajili ya ndugu yao Jumaa Abu Zubair, na sisi kama jamaa sio kwamba wanatutia hasara, hapana. Sisi kila tulichokifanya tumekusudia sadaka. Mtume sallam aliulizwa kwamba na mtu mmoja, kitu gani kilichokuwa bora katika kutoa sadaka?
Mama yangu amekufa, naweza kumtolea sadaka? Tuufiati ummi afa atasaddaqu anha? Swali ilikuwa mama yangu kafa, naweza kumtolea sadaka? Mtume alikuwa ni mtu fasaha wa lugha na anasema kitu kimoja chenye maana mengi. Alijibu mara moja tu, naam, afu akanyamaza. Ndio, hakuendelea tena. Sio kama sisi ukikwambia ndio, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mtume hana masala hayo. Amesema tu ndio, imekwisha hiyo. Wewe mwenyewe utafasiri ndio maana yake nini? Umeeleweka mpaka hapo eh? Yeye ndio afsahu man nataqa billah. Yeye ndio fasihi mno wa wale wenye kujua Kiarabu. Ukitaka fasaha duniani haitatokea fasaha hiyo, ni kwa Mtume Muhammad. Kajibu ndio. Alipojibiwa ndio, yule mtu akauliza tena, fa ayu sadaqati afdal, ni sadaka gani iliyo bora? Mtume akasema siqayatul ma, ni kuwapa watu maji, kuwanywesha watu maji. Sehemu nyingine akasema kuwapa watu chakula, kuwalisha watu chakula. Yule bwana akakusanya maji na nini na ghasia, na ndio ule ukarimu mnaoona Madina wa maji ule. Ukienda Madina watu wanatoa sana maji, ni kwa hadithi hii ya Mtume sana kwamba maji yana faida kubwa sana. Umeelewa vizuri mpaka hapo? Sasa hapa mtakunywa maji, hapa mtakula chakula. Thawabu zake sisi tunavyotaka sisi, Sheikh Ali Zuberi pamoja na mimi na ndugu zangu wote na wote waliofungamana na mimi na jamaa zangu, wanafunzi wangu na kila kitu, tumekusudia kwamba sadaka hii tunatoa watu wale chakula. Ni vibaya mtu kama hakula chakula, maana yake anataka kutukosesha thawabu ambazo sisi tunataka kuzikusanya tumpelekee Sheikh Juma Abu Zubair. Yaani wewe usipokula maana yake ni mtu mbaya sana, hufai kukaa katika eneo hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatukosesha sisi thawabu. Sisi tunataka ule ili tupate thawabu za kukulisha, thawabu tuzitwae kisha tumpelekee Sheikh Juma Abu Zubair. Wewe unakataa kula. Sasa wewe ufai bwana. Imeeleweka eh? Ilmu inataka isomwe jamani, watu wajue. Hata ukifunga sunna kuna sehemu ya kufungua. Siku moja alikuja Sheikh Muhammad Awad akanifuata hapa. Nakwenda kwa mzee Makamba kwenye hadhara. Kaambia mimi siwezi kwenda, sijisikii vizuri. Lakini wewe nenda utaniwakilisha. Nenda bwana, wewe nenda utaniwakilisha bwana. Basi acha mimi nende. Lakini mimi nimefunga, kama ufanye makosa. Kwa makosa gani bwana? Inabidi ufungue Sheikh. Kwa sababu wewe ukifika kule watu wanapiga mchele wajifanya walii, umefunga. Fungua. Kule kufungua ndio sunna yenyewe. Umeeleweka sijui mpaka hapo? Usikae wewe mtu umesoma na mistari bwana. Nataka kufanana na watu wasiokuwa na mistari. Umefunga alafu amekuja nyumbani mgeni wako. Mashekhe hawa hapa vijana wangu wote. Hata huyu Sheikh Musa huyu. Huyu ni katika watu waliokuwa na Sheikh Juma siku zote. Naona bwana, huyu ni kijana wetu pia ni mwanafunzi wetu vile vile. Kwa sababu Sheikh Ahmed bin Juma nilikabidhi alikuwa atoroka toroka kusoma. Kama bwana tumesomesha yule mtu mwambie nani aje. Nikamsimamia huyo akasoma soma mpaka amekuwa shehe naye. Sasa hao wote wanajua hiyo, wanajua fadhila hizo zote. Kwa hiyo hapa tunataka mle, tunataka mnywe. Maneno haya ninasema hali ya kuwa nimefiwa, kurudi maneno ya watu ambao hawana ilmu, wanaona kwamba hilo jambo ni jambo la lisilofaa. Kula chakula ni sawa sawa. Kuna mtu ukifika kipindi cha chakula unamwona anachomoka. Tukitaka kumrudisha tuambie hadithi gani, hawezi. Maana tukimpambanisha Sheikh Musa hapa hafiki pale kwenye mti. Chali. Nimwambie na Sheikh Chizenga ndio kabisa hafiki popote. Amekwisha. Sasa wewe unakataa kula chakula unaona kama jambo baya. Sio jambo baya. Sisi tunahitaji thawabu za kulisha watu, mjomba wangu. Tunataka thawabu za kulisha watu. Itaamu taami. Kuwalisha watu chakula, na nyinyi wote watu mchukue habari hizo. Kwamba hatua tunazopiga kutoka majumbani, chakula kinacholishwa tukile. Kwa sababu gani? Wale waliofiwa sio kwamba itakuwa ni kweli tunawatia hasara kama itakuwa nyinyi mnakwenda alafu wale wanatoa chakula chao wanakupeni na nini na nini. Alafu inakuwa wao hawana chochote wamefiwa afu wanakupeni. Si toka siku ile ya kufa ile ya mazishi. Tumekusudia sadaka kuanzia siku ile kwamba ili huyu ndugu yetu aende na thawabu za kuwalisha watu. Nadhani tumeelewana eh? Hapo tumefunga mlango hatujafunga? Tumefunga mlango. Tumefunga mlango, hakuna mlango tena kupitia. Kwa hiyo baada ya hapa kutakuwa na taarifu. Na ile taarifu watu wapate kujua introduction kwamba nani na nani amefika, atafanya Sheikh Swedi kisha tule chakula. Na wale ambao hawajaswali msikiti huu hapa waende wakaswali. Maana hapa pana wageni wanaweza kuswali asri pamoja na dhuhuri katika wakati wa asri, jamaa taakhir. Wale wenyeji ambao hawajaswali waendelee kuswali, msije mkawa maasi bure. Lazima muelewe jambo hilo eh. Lakini Sheikh Swedi huyu pia ni mwanafunzi wetu, mtoto wetu. Anaitwa Imam.
Jina hili kapewa na Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, amemuita imamu kwa kila tukienda Singida, yeye bado mtoto mdogo kipindi hicho anasoma soma sekondari. Tunataka kuswali, hatuna mtu wa kutuswalisha. Basi Sheikh Ahmed akasema wewe hakuna mtu wa kuswalisha namna gani? Si yuko wewe bwana mdogo wewe. Sali wewe ndio imamu. Ndio nikamshika jina la imamu mpaka leo. Amepata baraka na Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed. Sumbawanga, Sumbawanga, Sumbawanga. Na tunaye Sheikh Wankasi kutoka Sumbawanga, huyo hapo. Bwana jina la Sumbawanga kila ukitaja tunashtuka na kuogopa.
Sumbawanga kuzuri tu.
Basi kaa huyo atakuja kufanyiwa taarifu baadaye. Basi inshallah baada ya taarifu tu basi moja kwa moja tunaanza kupata chakula ili tuwape ruhusa watu wanaorudi waweze kurudi na wale wanaokwenda mbali waanze safari za kwenda mbali. Lakini mtatusamehe kama itakuwa kuna makosa tumeyafanya au tumemkwaza mtu au tumemng'ang'ania mtu katika jambo, basi aelewe ni kwa sababu ya taksiri ambayo imetupata na hasa fadhaa inayotokana na msiba huu mkubwa wa Sheikh Juma Abu Zubair bin Ali. Basi endelea Swedi na taarifa.